Mambo vipi? This is The Fitness. Kwenye The Fitness leo, kwenye upande wa mazoezi tunajaribu kumtazamia au kumzungumzia mtu yoyote ambaye anahitaji kufanya mazoezi kwa asubuhi. Hapa tunazungumzia zile dakika 30 mpaka 45 kabla ya kwenda kujiandaa kwa ajili ya kazi, kabla ya kwenda kujiandaa kuianza siku ya kawaida. Sasa leo tunajaribu kumwangalia yule ambaye hana kabisa idea ya mazoezi. Na kumbuka kwenye idea ya mazoezi, kwanza kuna level ya kwanza ambaye ni beginner, yule ambaye hawezi kabisa mazoezi ila anatamani kufanya mazoezi. Mtu wa pili ni yule intermediate na anaweza vichache kati ya vingi kukompea na yule wa mwanzo. Pia mtu wa tatu ni yule ambaye ameadvance. Huyu sasa tunamzungumzia mtu ambaye ameweza kufanya mazoezi vizuri na hata kama ana uhitaji basi ni marekebisho ni madogo zaidi. Hebu leo tu concentrate kabisa na yule beginner ambaye anataka kujifunza. Hapa tunamzungumzia yule bibi ambaye yuko nyumbani, yule mama ambaye yuko nyumbani, yule dada wa kazi ambaye yuko nyumbani na anahitaji kufanya mazoezi. Sasa cha msingi kabisa ambacho unatakiwa kuzingatia ni kuhakikisha unakuwa na step board kama hii hapa. Pindi ambapo unakuwa na step board kama hii hapa, kila kitu kitaenda sawa. Let's do this. Yes, tunaenda kwenye zoezi la kwanza. Zoezi la kwanza ambalo tutalifanya leo ni knee tap. Hii ni aina la zoezi ambalo linahusianisha kwa watu ambao pia wanahitaji kutengeneza miili yao, wanahitaji kumaintain miili yao, wanahitaji kushusha uzito ambao wanao. Kwa yule kaka, kwa yule mama, yule bibi ambaye yuko nyumbani, hili ni zoezi zuri. Kwa yule beginner, basi tutaanza taratibu taratibu, ila kwa advanced tutaweza kuongeza speed. Kwa mtu ambaye ni beginner tutafanya seti tatu, na maana tutafanya reps 10. Kwa yule ambaye intermediate anaweza akafanya reps 15, ila kwa mtu ambaye ame advance anaweza akafanya mpaka reps 20. Tunaanza na beginner. Wewe bibi, wewe mama ambaye uko nyumbani, and let's do this. Tutafanya reps 10, yani mara 10. Twende. 3, 2, 1. Let's go. Taenda ya kwanza, this is 1, 1, 2, 2. Jaribu kunyanyua mguu kidogo. 3, 3. Twende taratibu. 4, 4, 5, good. 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8. Jo, jo, jo. 9, 9, 10. Yes, kwa yule ambaye ameadvance basi utaongeza speed, si ndio? Na kwa yule ambaye ni intermediate utaongeza pia speed, ila kwa beginner nenda na speed yako hiyo hiyo. Haya, let's do this. Okay, this is 1, 1. This is 2. Smile. This is 2, 3, 3. Good. 4, 4, 5, 5. Okay, hilo ni zoezi la kwanza la knee tap. Kumbuka yule ambaye ni beginner unaweza ukafanya au sio reps 10 kwenye seti tatu. Kwa yule ambaye intermediate, hapa tunamzungumzia mtu wakati ambaye hajui sana wala sio mzoefu sana kwenye mazoezi, utafanya reps 15 seti tatu. Ila kwa yule mtu ambaye ame advance zaidi na anafanya mazoezi na anataka kutengeneza joto lake vizuri sana, basi atafanya reps mpaka 20 kwa seti tatu. Hilo ni zoezi la kwanza. Twende kwenye zoezi la pili ambalo unaweza ukalifanya hata ukiwa hapo hapo nyumbani. And let's do this. Zoezi la kwanza, basi tunaenda kwenye zoezi la pili ambalo ni high jump. Tunatumia high jump kwa kutumia hii hapa step board. Hili ni zoezi la pili ambalo unaweza kulifanya hapo hapo nyumbani. Kumbuka ni dakika zako 15 mpaka 20 ambazo unaweza kuzitengeneza, au sio, kuhakikisha mwili wako unakaa poa zaidi. Uko na mimi Evans ndani ya The Fitness. Tuende kwenye zoezi la pili ambalo unaweza kulifanya. Kumbuka kwa yule beginner hutakii kwenda kwa speed, unatakiwa uanze taratibu. Kwa yule ambaye intermediate kidogo, basi speed inaongezeka, na yule advanced pia speed inaongezeka. Twende hapa. Cha msingi ni kuzingatia posture ya miguu na kuzingatia step board ambayo iko hapa, bila kusahau tapping kwenye mikono. Sawa, vitu vitatu: mikono, bila kusahau miguu na jinsi ambavyo posture yako unaiweka kwenye kuruka. And let's do this. Twende nikuonyeshe. Tayari? Twende. Haya, cha msingi cha kwanza kabisa kwa yule ambaye hajazoea, cha kwanza, step ya kwanza ni hapa, step ya pili ni tunashuka hapa, tunashuka. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya kufanya mazoezi mawili, zoezi la tatu ambalo tunaweza kulifanya ni simple jumping kwa kutumia hii hapa step board.
And let's do this. Kumbuka yule ambaye ni beginner anaweza kaenda reps 10, kwa yule ambaye intermediate ni reps 15, na yule ambaye ame advanced anaweza kwenda reps 20. Cha msingi kabisa ni kuzingatia posture ya mguu wako, hakikisha na wewe umejisogeza mbele kidogo, usikae nyuma. Sogea mbele kidogo, isogelee kwenye step board. Kama unaweza, ina maana unaweza ukashika kiuno then tukaanza kujump. It's simple. Twende tukaone. Let's do this, okay? Tutaenda reps 15 mpaka 20. Kwa yule ambaye ni beginner ataenda reps 10. And let's do this. Twende kwa pamoja. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, good. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and this is 10. Okay? Okay, hilo hapo ni zoezi lingine kuhusu kuhakikisha joto lako la asubuhi linakaa poa sana. Ule muda wewe kujiandaa kuelekea kazini unaenda vizuri sana ukiwa umefanya mazoezi ukiwa nyumbani kabla ya kazi, au sio? Tulikuwa tumeweza kuangalia hilo zoezi kuhakikisha tunatengeneza mfumo mzuri wa kimazoezi. Hilo ni zoezi ambalo unaweza kulifanya, ila kwa kuzingatia zaidi kwa yule beginner, fanya taratibu taratibu kutokana na pumzi yako jinsi ambavyo unajisikia. Ukichoka pumzika, acha. Ila kwa intermediate, pindi ambapo unafanya hili zoezi ongeza spidi, bila kwa yule ambaye ame advance naye pia anatakiwa kuongeza spidi. Twende tukaangalie zoezi la mwisho ambalo unaweza kulifanya ndani ya dakika 15 hapo hapo nyumbani kwako kabla ya wewe kuweza kwenda kazini. Let's do this. Twende. Yes. Twende kwenye zoezi la mwisho ambalo utalifanya ndani ya dakika 15 mpaka 20 kwa wewe kuweza kujiandaa na kuelekea kwenye majukumu mengine ya kitaifa. Zoezi linalofuata ni simple jumping, simple jumping squats. Wengine wanaita simple jumping, wengine wanaita simple jumping squat kutokana tu na ile posture ambayo wewe utaweza kuiweka. Hili ni zoezi zuri sana ambalo linahusianisha kumove kutoka upande mmoja kuelekea upande mwingine, lakini kwenye mfumo wa kuruka. As you can see, na uwezo wa kujump. Kwa mtu ambaye ni beginner anayejifunza, hatakiwi kujipa pressure sana ya kuweza yeye kwenda chini, ila kwa yule ambaye ame advance na yule ambaye ni intermediate anaweza kujaribu au anaweza kufanya jinsi ya kwenda kubend chini. Ila kwa yule ambaye ni beginner na una uhakika kabisa mimi nina uzito mkubwa, basi fanya kikawaida. Unaweza ukajump tu kawaida, au sio, bila kubend sana, kwa sababu pindi ambapo una bend sana na uzito wako ni mkubwa sana, basi pindi utaweza kuleta matatizo kwenye mfumo wako wa magoti na mifupa. Kumbuka mtu mnene anasumbuliwa sana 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 na uzito ambao alionao. Pindi ambapo anaweza kufanya mazoezi kwa spidi hiyo, basi magoti yake yanakuwa kwenye hatari zaidi. Basi fanya mazoezi kwa wepesi zaidi, na kumbuka kabisa msisitizo zaidi kwamba The Fitness ipo kwa ajili yako wewe kuhakikisha unapata matokeo yale ambayo unayahitaji na kuhakikisha mwisho wa siku mfumo wako wa maisha unakaa poa na kazi inaweza kwenda poa. Twende kwenye zoezi husika. Kwa yule ambaye tunaanza na yule ambaye ni beginner, tutafanya seti 10, tutafanya reps 10. Kwa yule ambaye ni beginner tutafanya reps 10, na kwa yule ambaye ame advance pia tutaonyesha reps 10, si ndio? Let's do this. Tuanze kwa beginner. Zingatia kabisa posture yako. Beginner unaweza ukashika kiuno na ukafanya reps 10. Twende. This is 1, 1, 2, 2, jo, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Huyo ni beginner. Kwa intermediate, yule wa katikati ataweza kubend chini kidogo na kutanua mguu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Let's do this. Twende kwa yule intermediate. Kwa yule intermediate pia unaweza ukabana mikono hivi mbele kuhakikisha unapata posture nzuri. Let's do this. This is 1, 1, jo, 2, 2, good. 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 3 more. 8, 8, 9, 9, 10, and this is 10. Haya, huyo tumeweza kumwangalia beginner wa kwanza, wa pili ni intermediate, yule wa katikati. Tunaenda kwa mtu wa tatu ambaye ni more advanced. Let's do this. Zingatia position. 3, 2, 1, go. This is 1, 1, okay, 2, 2, safi. 3, 3, go. 4, 4, posture, 5, 5, okay, 6, 6, 7, 7, 8, 8, twende, 9, 9, 10, and this is 10. Woo! This is the fitness. Hayo ndiyo mazoezi ambayo utakiwa kuyafanya chap wakati wa asubuhi, sawa, ukiwa unajiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini. Maandalizi yote yanafanyika baada ya kumaliza sesheni yako, na sesheni yako inakuwa ni ya muda mchache, kwa sababu tunazingatia mazoezi machache ambayo yatakuweka wewe sawa. Unajua mfumo wa mazoezi, mazoezi sio kazi, mazoezi ni mifumo yetu ya kila siku ambayo tunatakiwa tuweze kuishi nayo. Mazoezi yanatusaidia kuboresha afya za miili yetu, mazoezi yanasaidia au sio kuamsha na kurefresh mind, kuhakikisha kazi zinaenda poa sana. Haya yote yanapatikana ndani ya The Fitness. The Fitness ndio mpango mzima.